Taarifa njema ziwafikie mashabiki wote wa wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ama kweli klabu hiyo ipo katika mikakati mizito kusaka wachezaji ambao watakuja kuimarisha kikosi chao hicho kuelekea katika michuano mbalimbali barani Afrika. E bwana, klabu hiyo kupitia vyanzo mbalimbali vimekuwa vikiripoti klabu hiyo kupitia viongozi wake wa ngazi za juu wameamua kuchukua ndege na kwenda hadi USA, yani Marekani, kwenda kusaka saini ya Bobosi Byaruhanga, nyota huyu ambaye alishawahi kukipiga nchini Uganda katika klabu ya Vipers Football Club. E bwana, hakika viongozi hao wametuma ofa nono mezani kuitaka saini ya Bobosi Byaruhanga, mchezaji mwenye umri mdogo na mwenye uwezo mkubwa na ufanisi uwanjani. Bobosi Byaruhanga anachezea katika klabu ya nchini Marekani inajulikana kama Victon Football Club inayoshiriki ligi kuu daraja la pili. Bwana Bobosi Byaruhanga mchezaji amekuwa na mafanikio zaidi, kwani wadau wengi na wanamichezo wengi walimshuhudia pale alipocheza dhidi ya Young Africans. Ama kweli aliwavutia wengi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na hata wadau wa michezo wa soka nchini Tanzania. Hivyo viongozi kupitia ngazi za juu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameamua na kuchukua hatua hizo kufuatia mfululizo na mwenendo wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika matokeo ya hivi karibuni, hasa yakichagizwa na ule mchezo wa mara ya mwisho dhidi ya mtani wake Young Africans, ambapo Young Africans alishinda kwa jumla ya mabao 5-1. Imewasukuma zaidi viongozi wa klabu hiyo kufanya usajili wenye tija ili kuimarisha na kuleta sifa ndani ya nchi na klabu yao pendwa. Hivyo viongozi hao wamelazimu kutoa ofa nono katika klabu hiyo ya Victon Football Club ili kuipata saini ya kiungo huyu mwenye umri wa miaka 21, kwani alizaliwa Disemba 3 ya 2001. Hivi sasa akiwa na miaka 21 amekuwa na mafanikio zaidi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Je, nini maoni yako juu ya ofa hii ambayo imetumwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Na endapo watapata, je, Simba itakuwa imefanikiwa dili hili kwa asilimia ngapi ama itakuwa imefanikiwa kwa asilimia ngapi? Basi usisite kushusha maoni yako, kwani tukumbuke klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba zinasemekana kuna baadhi ya nyota katika kikosi hicho huenda wakatupiwa vilago, majina kama Willy Somba Onana, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, wote hao wanahusishwa. Nini maoni yako?